Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Mpaka tufike mwisho, tutasimamisha kata 100% na ubunge 100%. Peoples, hiyo ndio Chadema, hiyo ndio kazi yenu, hiyo ndio kazi yetu. Kwa hiyo kila mmoja ana haki ya kumpongeza mwenzake kwamba pamoja na safari hii kuwa ngumu, tumefika hapa tulikofika kwa sababu tulikubaliana tufanye kazi na tunie pamoja katika malengo yetu. Waheshimiwa viongozi wenzangu, huko nyuma tuliingia kwenye mazungumzo ya ushirikiano na vyama vingine. Miongoni mwa sababu ni unyonge wa chama chetu katika baadhi ya maeneo. Bado tunazungumza leo tukishirikiana na vyama vingine, sio kwa sababu tumekosa wagombea, ila ni inawezekana kwamba kuna maeneo mgombea wa chama kingine akawa na nafasi zaidi ya kushinda kuliko wa Chadema. Tukilazimika kufika hapo, inawezekana baadhi ya majimbo tukaachia, inawezekana baadhi ya kata tukaachia, na baadhi ya nafasi mbalimbali za ugombea tukaachia. Watanzania wanataka ushirikiano wa vyama. Najua wanachadema wengi wamejenga chama chao kwa wivu mkubwa. Kwa hiyo ukiwaambia lugha ya ushirikiano wanaipokea kwa mashaka makubwa. Uongo kweli? Lakini sisi ni sehemu ya jamii kubwa ya Watanzania. Tusijenge tabia ya kujimwamba fai, ya kufikiri sisi ni bora kuliko wengine wote. Yawezekana tukawa chama kikubwa, lakini tumheshimu kila mwenzetu kwa ukubwa wake ama kwa udogo wake. Ukubwa wetu tujenge unyenyekevu, na ukubwa wetu usitujenge kiburi. Tunapoona kuna sababu ya kushirikiana, tutashirikiana. Tukiona hakuna maslahi mapana kwa chama chetu na zaidi hakuna maslahi mapana kwa nchi yetu, tutafikiria tofauti. Kwa hiyo sisi kama chama, waheshimiwa viongozi, wakati wetu ni lazima macho na masikio yetu yawe wazi. Hatutaingia kwenye ushirikiano tu kama fashion. Tutaingia kwenye ushirikiano kama kwa kufanya hivyo tunashirikiana na watu ambao wako genuine, watu ambao wako serious na watu ambao hawatatuuza njiani. Peoples, tunakubaliana jamani? Tunakubaliana? Tunaendelea na mazungumzo. Lakini niseme bayana, katika mazungumzo tunaendelea nao, tunaendelea na mazungumzo sasa hivi na chama hiki, chama cha ACT. Tutavuna nini? Inategemea na kila mmoja atakuja na mtazamo gani. Tunakwenda open minded, tumefungua akili zetu, wala hatuendi kumtega mtu. Lakini mtambue viongozi wetu, nguvu ya maamuzi haitatoka meza kuu. Nguvu ya maamuzi itasababishwa na mazingira yenu ya kiuchaguzi katika majimbo yenu, katika kata zenu.
Kama viongozi mmekuwa dhaifu mkashindwa kukijenga chama kwenye eneo lenu, wenzenu wakawa na uthibitisho wa kuwa stronger than Chadema, tutaachia hilo jimbo au tutaachia hiyo wadi, ama tutaachia hicho kiti cha baraza la wawakilishi ama kiti cha udiwani. Tunazungumza vile vile kuhusu kuachiana nafasi ya urais katika visiwa vya Zanzibar. Sasa hayo yote ni mazungumzo yanayoendelea. Wanaweza katoka wengine na wanasema basi na hata bara tujadiliane, Jamhuri ya Muungano tujadiliane. Unasemaje? Hapo hamna mjadala eh? Peoples, si mnatuamini? Tuachieni hiyo ngoma.
Subscribe Mwananchi Digital.